Hello,
Hello, hapo ni wapi?
kwani ofisi za serikali za wizara za nje?
Sasa hii ni ofisi ya Alfred.
Ah, ni ofisi za serikali za wizara za nje.
Oh, niliona jana mkiadvertise watu wanaenda nchi ingine.
Yes, tumekuwa na advertisements mingi.
Na mulitoa wapi hao vijana?
Hao ni baadhi ya Wakenya wengi ambao wanahitaji kazi.
Mko sure hao si vijana mlikuwa mmetenga?
Hapana, hapana, kila mtu anajing'ang'ania kulingana na masomo yake pia.
Mbona sijaona cousin yangu na alikuwa ameapply hiyo kitu?
Mi pia kwa baadhi, kwa kati ya wale ambao wamechaguliwa.
Hapana, ninamuona huku akikula muguka.
Eh.
Samahani, maybe labda yeye hakufika kwenye kituo cha usajili.
Kituo ilikuwa wapi?
Tumekuwa na vituo mingi kama vile Nation Center, karibu na Nation Center, Addis Huduma Center, na Nyayo Stadium.
Town, hiyo ni uongo.
Yes.
Nimekuwa town kila siku sikuwaona.
Mkenya mwenzangu, umefuta nini? Nasikia unaongea hatuelewi.
Ni vizuri.
Sijavuta, labda mniambia mmevuta nini huko juu hao watu siwaamini.
Uko sure hujatumia mihadarati?
Sio mihadarati, nataka kujua hao vijana mnatoa wapi?
Hawa ni Wakenya wenzetu ambao wamehitimu katika vyuo vilivyoko huku kwetu.
Ona hata wewe umetenga uongo, huwezi kujieleza.
Samahani, ni venye hatuelewani sasa na wewe.
Na mnataka mumesema unawapeleka nchi gani?
Kuna Thailand, Alaska, Singapore.
Hiyo ni uongo.
Ukwe.
Ukipata wakati unaweza pitia zile orodha ambazo serikali zimeorodhesha katika kaseti.
Mbona sikuona watu wetu wakichukuliwa ushago?
Ungewatuma wakuje kwenye vituo vya usajili.
Wangetoa fare wapi?
Hapo sasa, naam, serikali hizi ikakusaidia sababu serikali iko na mikakati mingi sana za
Mbona siwaamini? Mi siwaamini haki.
sisi tunatenga na kusitimiza.
No, hii nayo ni uongo mmetenga.
Tafadhali Mkenya mwenzangu, tunafanya kazi kulingana na ambavyo zimeorodheshwa katika katiba yetu.
Hii nayo ni uongo. Mpaka mchukue kazini yangu ndio nitawaamini.
Iwapo atahitimu na kulingana na yale masomo zake.
Hakuna kuhitimu, mnatenga vijana, mnatudanganya huku nje. Ni vijana mmetenga, lakini sasa ninunulia kaunti.
County.
Mko na pombe?
Oh, samahani, hatuuzi vileo katika ofisi zetu za serikali.
Na juice, fresh juice.
Tuko tuna KCC ambayo inashughulikia mambo na maziwa. Unaweza enda KCC ununue maziwa.
Sikunywangi maziwa sawa, bye.
Ya serikali.
Salimia nyumbani.
Okay, hata wewe salimia waongo wenzako.